Mpenzi mtazamaji, huyu ni bwana director wa TUM Mabokoni Technical University of Mombasa Kwale Branch ambaye tumeweza kuzungumziana naye siku ya jana akiweza kutueleza ile faida ama kuweza kutueleza ni kwa nini wanafurahia ngarambe hii ya extravaganza kufanyika hapa katika uwanja wao, na leo ikiwa ni siku ya pili ambapo ngarambe hii imeweza kufanyika na imeweza kufana na kuisha kwa usalama. Je, Bwana Ali, unauzungumziaje mwisho wa ngarambe hii?
Kulingana na mimi naona ngaramba hii imekuwa ya kufana, tumeifanya vizuri, timu zimekuwa hapa, tumefanya shughuli zote kwa amani, tumekuwa na mafanikio na nahisi kuwa kwa sasa ile kasumba kuwa watu hawajui kuwa chuo kiko wapi, sasa hii wanajua kuwa Technical University of Mombasa Kwale campus is a campus which is there. They know it's here, they have seen the facility, the lecturers themselves, the accommodation facilities we have. So I believe kwa sasa wakienda nyumbani watakuwa na imani kuwa hichi chuo kipo na wanaweza kuja kujiendeleza kimasomo.
Tukizungumzia yale matumaini ambayo tulikuwa nayo ili kuweza kuleta hili tamasha zima, je, ukiangalia tumeweza kuyafikia yale matumaini ama malengo ya ngarambe hii?
Kulingana na mimi nahisi tumeweza kufanikia kuyatimia yale malengo, kwa sababu lengo la kwanza lilikuwa ni kutambulisha umma kuhusu kuwepo kwa hichi chuo, na watu wameweza kufika na wamejua, wamefanya, wamekuwa hapa siku mbili. So lengo la kwanza wamefahamu kuwa chuo kipo na kiko wapi, hilo tumeweza kutimiza. Lengo la pili ni kuhamasisha huu umma kuhusu zile program tuko nazo hapa, taaluma mbalimbali tuko nazo hapa, na tumeweza kuwahusisha, na nafikiri sasa wakienda manyumbani kwao wanaweza kujua kuwa ni kweli zile taaluma zipo na jinsi ya kuweza kujiendeleza ama kuingia na kusoma katika hichi chuo. Na lengo jingine pia kama nilivyosema jana, nilikuwa ni kuleta karibu uwiano kati ya chuo na jamii, na kama ulivyoona hizi siku mbili tumeweza kufanya hii shughuli yote bila kuwa na bughudha ama mtafaruku wote. Tumefanya kwa amani, kwa ushirikiano mzuri. Hata mzee wa mtaa alikuwa leo akanambia amefurahia ili tamasha limeleta biashara, wanabiashara wamefurahia kwa hizi siku mbili, mapato yao kidogo yameongezeka, na wangetamani ingawa siku ilikuwa ni mbili, labda tungeweza kuongeza siku ikawa siku zaidi. Sasa kulingana mimi hapo nafikiri tumeweza kutimiza ama kuzidi yale matarajio yetu.
Wanasema kila safari huanza na hatua moja, na tunaamini kuwa hii ni safari ambayo tunaianza hii leo tukiandikisha historia hapa TUM Mabokoni. Labda unaonelea tamasha hili baada ya kuisha, ni kitu gani ambacho kitaenda kutendeka baadaye?
Kitu cha kwanza, hii imekuwa mwanzo na tunatarajia saa hizi tutakuwa na ushirikiano wa karibu zaidi na Samba Sports kama nilivyosema jana, nikishirikiana na wakubwa zangu Technical University of Mombasa Management, tunatarajia kuwa tunaweza kuwa na MOU ama Memorandum of Understanding ili kuleta uhusiano wetu karibu. Alafu jengine ni kuwa tumekuwa tukidiscuss na management ya Samba kuwa hii isiwe mwanzo wala isiwe mwisho, tuweze kuwa na tamasha kama hizi. Kama mwezi wa nne kunaweza kuwa na mini Olympics, tunafikiria kama tunaweza host hiyo mini Olympic hapa, na pia nafikiria labda mwezi wa tisa mwaka huu kama tunaweza kuwa na extravaganza nyingine, ili hizi extravaganza tunaleta chuo karibu na jamii na jamii pia inaweza kukaribia chuo na tunakuwa na ushirikiano wa karibu zaidi. Sasa kulingana na mimi, huu ni mwanzo wala sio mwisho.
Wanasema mwanzo wa ngoma ni lele. Hiyo ni sauti ya Bwana Ali Shee ambaye ni Director Technical University of Mombasa Kwale County Branch here in Mabokoni. Nimekuwa host wako Maktur Ali na hii ni Talanta Mwanza Media. Asante.
Nimeshukuru sana.
Asante.